Tarehe 28 Novemba mwaka 2020 huko kitongoji cha Matale, kijiji cha Isaka, kata ya Nkunga, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Mkwaya Mwaibanje, huyu ana miaka 65, mkazi wa Nkunga, aliuawa kwa kukatwa na shoka puani na kisogoni akiwa shambani mwake. Polisi tuliendelea kufuatilia hilo tukio na ilipofika tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri kule katika mji mdogo wa Mbalizi katika mkoa wetu wa Mbeya tulimkamata mtuhumiwa Bahati Nduta mwenye miaka 24 mkazi wa mji wa Mbalizi kwa tuhuma za kukodiwa na ndugu wa marehemu Mkwaya Mwaibanje kufanya mauaji hayo. Ninachotaka kusema hapa ndugu zanguni ni kwamba sisi tukio lolote la mauaji likitokea tunafuatilia taratibu kumpata actual doer aliyefanya mauaji hayo. Na huyu ndiye aliyemuua marehemu kwa kukodiwa na ndugu za marehemu. Ndugu wa marehemu ambao ni Mawazo Ali Elisenjeli, Sijaona Mwaibanje, Elijeseli Mwaibanje walikamatwa awali na kufikishwa mahakamani na kueleza kuwa walimkodi mtuhumiwa Bahati Nduta kutekeleza mauaji hayo. Kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima tumekuwa tukimtafuta Bahati Nduta na hivi juzi tumeweza kumpata na kumtia hatiani. Chanzo cha tukio hili kwa mujibu wa taarifa tulizonazo na walivyoelezea ni mgogoro wa mashamba kati ya marehemu na ndugu zake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu wanajamii na Watanzania mnaonisikiliza, nataka niwaambieni kwa mkoa wetu wa Mbeya ukifanya mauaji ya aina yoyote utatafutwa bila kujua, bila kujali kwamba tukio limetokea lini. Kwa hiyo unaweza ukaona huyo mtu alifariki, alikodiwa na ndugu zake, lakini akaenda akafanya mauaji. Ndugu zake tulipokamata wakatutajia, tumeendelea kumsaka tangu 2020, juzi 22 Januari tumemkamata hapo Mbalizi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.